Haki ya kuwa hapa na kuzungumza nanyi ili tupate kusaidiana kukomesha tohara. Kwa haya machache nasema asante.
Asante sana Sheikh. Kama vile Sheikh amesema, hatuko hapa kwa sababu ya Mata Village.
Yes.
Hiyo
Na hao watoto, I can assure you, wako na infection sasa tukiongea. Wako wagonjwa. I can assure you mtoto amekatwa na inafichwa. It means pia hajapewa dawa. Hiyo kidonda haijapona na huyo mtoto analia kwa nyumba daily. Mama akitoa tu napi anarudisha na naona. Na kitu unafanya ukijificha ni haramu, hata nyinyi mnajua. Kwa nini mnajificha kama sio shida? DCC, kwa nini wanajificha? Chief, kwa nini wanajificha kwa nyumba? Because they know it's wrong. Wanajua, wasijifanye wajui. Ukiona mtu anaficha kitu, tunafanyia kwa nyumba. Hata saa zingine vile ule mzee amesema mama mtoto anaambiwa aende apike chai, kumbe mnaendelea na kazi na mnaificha, ni kwa sababu mnajua sio halali. Nyewe wenyewe mnajua na hakuna kitu mnaongezea. Lakini mimi niliwaambia hapa sina kura. Kwa hiyo mimi wazee wakiongea, leaders wenyewe wakiongea, mimi ni tu amri. Na amri ni hii. Leo ndio siku ya mwisho. Leo ndio siku ya mwisho. Leo ndio siku ya mwisho. From tomorrow, kutoka kesho, hakuna kazi nyingine au machiefs watafanya. Mahali mtoto amezaliwa, uende uangalie kama ni msichana. Kama ni msichana, kila siku naenda kuangalia mtoto.
Na mimi leo kuja kwangu hapa, nimekuja ili kuwaonyesha ama kuwaambia hata mimi kama kiongozi wenu, mwakilishi wa kina mama ambaye mlinichagua, hata mimi nasema si sawa. Mimi pia naungana na serikali kusema ni lazima haya mambo ya ukeketaji yaishe, yakome, kwa sababu hayana faida yoyote.
Ningewasihi kwamba tusifanye sasa kazi ya kuzalisha kina mama nyumbani, manake hapo ndio tunafungua nafasi, tunatoa nafasi ya mambo mengine kama haya kuendelea kufanyika.
Badala ya kukeketa mtoto wa kike, tumsomeshe mtoto wa kike kabisa, asome mtoto wa kike, yani tumkuze akili badala ya kumharibu sehemu zake nyeti.
Nilivyokatwa, nini madhara yaliyofuata? Nilikuwa na blind ovaries. Nilivyofika utu uzima, ninataka kung'ang'ana kuingia ndoa mapata to, haikuwezekana. Ilibidi mimi kupasuliwa, kuskrapiwa off. Nikawa na assisted conception. Nimepata mtoto wa pili na kukatwa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa unavyotuona hapa Bwana Waziri, ni ulemavu ambao tunaenda nao. Tunaishi kwa uso, mimi ni mwanamke, lakini kwa ndani I'm not a whole woman. Kwa hivyo naomba, na ndio maana ninasema ya kwamba wacheni watoto wetu wa kike wakakue wakiwa na heshima ya upendo wa miili yao. Mungu mwenyewe katika uumbaji aliufanya vile tulivyokuwa, na hatukuwa na neno. Ndio maana tukaitwa wanawake kwa ajili ya uke ulio kamili.